Naam, tunawatakia kila la heri. Moja kwa moja tunaingia kwenye buswati letu la Kiswahili tukiwa na walimu wetu wa Kiswahili Nuhu Zubeir Bakari na Munene Nyaga, na kama ilivyo kawaida kuna lile swali ambalo tunaliuliza mtaani. Hebu tusikize walisemaje.
Obela obela inamaanisha nini?
Hiyo ni Kijaluo sijui.
Inamaanisha kufanya vitu ovyo ovyo bila mpangilio.
Kaa jamaa alikuwa na mbio sana, harakati za mbio.
Kitu imeanguka ama nini, kitu kama hiyo.
Kitu kama mtu amecheka kimakosa.
Akubebwa bebwa juju.
Like for instance, askari akibeba amebeba obela obela, yani haraka haraka.
Kuinua
juju.
Mtu mwenye hata hakuwa ready, ni kama venye tunaabductiwa unabebwa hivyo hivyo.
Obela obela ni kama kitu umebebwa hapa.
Ai, hiyo nimesikia leo.
Kitu ambacho si sahihi.
Obela obela ni subiri subiri.
Obela obela ni kama kuongoja kitu.
Kitu ovyo ovyo.
Ni kama kuambia mtu ni subiri hapo nakuja naja, yani.
Ni kufanya kitu polepole.
Kufanya kazi bila mpangilio.
Bila mpango au taarifa.
Kufanya kitu bila mpango ama mishandling something.
Yani hayuko sure anafanya nini.
Yani hauna kazi.
Obela obela ni kubebwa juujuu.
Ni kuinama inama. Obela obela ni kukimbia tu.
Opena opena, si nisema funguo funguo ama ni yani?
Obela obela ni kutoka siaka, for example kama umeiba kitu unatoka obela obela.
Hapo nimezama.
Kuna mmoja amesema obela obela ni Kijaluo.
Kabisa. Wanajaribu lakini kwa kweli.
Haya, obela obela ni nini?
Hobela hobela ni kufanya vitu bila mpangilio, ovyo ovyo. Ama hata wakati mwingine anavyobebwa mtu bila mpangilio. Mwizi kapigwa kweli katikati ya soko. Lakini sasa ili watu wamuonyeshe kama kwamba wewe siwe, wanamshika kichwa chini miguu juu, wanakubeba ili kukutoa sehemu ile la tukio. Kwa maana hiyo wamekubeba hobela hobela.
Ama ukishikwa na askari wa GSU, yani hujui ulitoka chini vipi mpaka ndani ya lori. Yani ilikuwa si kichwa si miguu, yani unajipata tu uko ndani ya lori.
Wewe ushawahi kuimagine kwamba tumbo ndo linatangulia kwenye gari, miguu na kichwa iko wapi wakati?
Yule akasema kama vile watu wana abduct.
Na pia kwa hoja ya kuhuzunisha huyu kijana ambaye kutokana na
Albert Ojwang.
Albert Ojwang yule ambaye aliuawa katika Kituo cha polisi.
kituo cha polisi.
Walivyombeba baada ya kumtoa pale, walimbeba hobela hobela.
naam, Sawa kabisa.
Haya, na pia kuna mzega mzega.
Bara Asia sana sana na Amerika ya Kusini wana mashamba ambayo wana muinamo sana. Aidha wanachuna majani chai ama wengine hata ni kutoka kwenye migodi ili wapandishe mizigo. Unajua ni vigumu sana kubeba kapu moja. Kwa hivyo unatumia mti na unaweka mzigo upande huu na mzigo upande huu ili unakuwa rahisi kubeba. Na huyo anayebeba ni mzega. Anaitwa mzega. Basi.
Na hususan maji mitaani, wakati mwingine maji hukauka au yakakatika kwenye bomba. Kwa maana hiyo kuna watu wa mikokoteni wanaokuja kuleta mizigo au zile mitungi au magudulia ya maji. Yule pia ni mzega mzega.
Na usiseme ni kama hatujui Nairobi mitaa isiyo na maji na viungani kule ambapo hatuna maji ya mabomba.
Aha. Lakini pia kuna tungata na kilili ambayo yote ni kuhusiana na kubeba.
Tungata ni kubeba mzigo kwenye bega au kwa kutumia bega. Wakati mwingine ni kipeto cha gunia tu, kilo 50 peke yake, kilo nyepesi hiyo, unaweka kibega chako. Kwa hivyo utakuwa umebeba.
Wacha nikupe mfano. Zamani Kilili juu juu.
kilili, twende kwa kilili.
Wale wakoloni walikuwa wakati mwingine wanaunda viti. Unapata jamaa mbele ameshika kwa miti huko, kule nyuma wanamtembeza yule bwanyenye, beberu, Basi
hususan chifu au mtawala.
Sasa hiyo kubebwa kilili.
Ndio, hata wakati mwingine mwanafunzi ameshinda, amekuwa nambari moja Kenya nzima, wanafunzi wenzake na walimu wanambeba begani. Ile hali ya shangwe na nderemo, kubebwa vile ni kubebwa kilili.
Aha.
Naam.
Haya, hebu sasa tuingie katika sehemu yetu ya Nipe Nikupe. Tuko naye Clinton. Clinton, hujambo?
Jambo.
Karibu kwenye Longalonga. Munene atakueleza yale maneno ambayo mtapokezana hii leo.
Clinton.
Yes.
Leo nataka tubadilishane maneno ambayo yanagaa mwanzo, katikati ama mwisho. Kama kwa mfano mimi nikila ugali napenda kumega.
Mgaagaa na mpwa hadi walimkavu.
Na mimi nataraji kwamba leo ulioga.
Usiseme ndio ama hapana.
Yaani mpaka umeguna.
Sikuoga juu ya gharama ya maisha.
Ulipokuwa unaoga, natumai huna magamba.
Ghafla.
Ukilala vibaya, wakati mwingine mkono unaganda.
Juzi Ol Kalou watu walipatiwa gesi.
Gunia la mahindi.
Mimi natumai kwamba wewe sio mganga.
Basi mimi ni mganda.
Ukipiga mswaki asubuhi ogopa kigaga.
Ehe, na wiki iliyopita nilikuwa kwenye uga wa Nyayo.
Hai. Hai. Asante Clinton kwa kushiriki Nipe Nikupe, hata kama Munene amekuuliza maswali ya ndani.
Akaoge tu.
Haya, Bakari, zamu yako.
Ahlan wa sahlan wa marhaban bikum mpenzi mtazamaji, mahala popote ulipo, kwa bahati nzuri tumie wananiita Al Ustaz Pasua Nuhu Zubeir Bakari. Shairi langu la leo ni kwa wale ambao hawaiogopi sheria. Nasema iogopeni sheria isije ikakupata. Shairi linakwenda kama utakavyolisikia. Ninatoa tahadhari kwa wavunjaji sheria. Hili ni jambo hatari iwapo haukujua. Punguza hicho kiburi, wizi na ubabe pia. Iogopeni sheria isije ikawapata. Mambo ya kihunihuni ikiwa umezoea, wenzako kuwa rubuni, wa Kenya kuwaibia, utafika kizimbani maswali kuyajibia. Iogopeni sheria isije ikawapata. Yaliyotokea jana hukumu mahakamani, kapatikana gavana kwa hatia na kama aliua msichana bingwa kapata zahama. Iogopeni sheria isije ikawapata. Usione ni kitambo kwa kisa ulichofanya. Sheria ni kama fimbo na haki itakufinya. Daima heshimu chombo cha mahakama za Kenya. Iogopeni sheria isije ikawapata. Hebu punguza utovu na uvunjaji sheria. Kuwa mtu kakamavu, mkweli mwenye tabia. Uache gere na wivu, epuka sana kuwa. Iogopeni sheria isije ikawapata. Iogopeni sheria isije ikawapata.
Kwa heri mtazamaji.